Chukuchuku, ndio jemedari. Unasema
Mimi nafikiri KMC wanaelekea ukingoni.
no. Kubaya. Anakusikia Chukuchuku.
Hatumsikia yeye kwanza kabla.
Chukuchuku vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Chukuchuku uko sawa sawa?
Niko vizuri kabisa, habari za studio?
Safi. KMC vipi hapo? Hali inakwendaje? Matokeo ni mabovu Chukuchuku.
Ni kweli kila mtu anaona kwamba matokeo sio mazuri na bad enough jana tukapoteza mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Bandari FC ya Mtwara.
Chukuchuku, unaweza kukaa katika hali ya utulivu ili tusikilizane vizuri?
Niko sehemu nzuri kabisa, sehemu ya utulivu kabisa
Sawa.
Amesema mfumo wa Bandari ya wapi?
Bandari ya wapi?
ya Mtwara.
Hapo ndo natakiwa arudie sasa.
Jemedari bana. Jemedari naona anakazia kweli kweli Bandari ya Mtwara. Sawa Chukuchuku, tuzungumze sasa. Haya matokeo haya mabovu yasiyoridhisha, nini chanzo chake? Shida inakuwa wapi? Tatizo ni nini? Ni benchi la ufundi? Wachezaji hawasikilizi kile wanachopatiwa na mwalimu, ama tatizo, kiini cha tatizo ni nini?
Siwezi kuwa specific tatizo ni nini, lakini kitu ambacho mimi naamini ni kipindi cha mpito kwenye mpira wa miguu huwa inatokea, sio tu KMC, timu nyingi zimewahi kupitia situation kama hiyo, sio timu ndogo, sio timu kubwa. Kwa hiyo wenyewe tunaamini hiki ni kipindi cha mpito na muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Na wakati mnamsajili Marcio Maximo, bila shaka mlifanya tathmini ya kina sana juu ya kocha huyo.
Naam,
Mlifanya tathmini ya kina.
sahihi kabisa.
Kwa nini mlimfukuza ama kwa nini mmemfukuza?
Sasa kwenye football ukishaona umemchukua kocha, unaweza ukamchukua kocha ana vigezo na ana uwezo, lakini akaja kwenye timu either akapishana na philosophy ya timu au akashindwa kumeet kile ambacho tunakihitaji kama timu. Unajua, kabla ya kocha kuwa kwenye timu na baada ya kuwa kwenye timu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwenye mchakato wa kutaka kocha tuliona ni kocha sahihi kwa sababu ana uzoefu na mpira wa Tanzania, lakini pia ni mwalimu mkubwa, mwalimu mwenye CV kubwa. Lakini punde tu baada ya kuwa kwenye timu alifanya vizuri akiwa na timu kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini bahati mbaya kwenye ligi mambo yakawa tofauti na tukaamua sasa kusitisha mkataba wake. Lakini mwanzo mchakato ulikuwa mzuri na tuliamini ni mwalimu sahihi. Sisi tu vilabu kibao vimewahi kufanya hivyo, tumeleta makocha wamekaa mwezi mmoja, wengine miezi miwili wanaondoka. Kwa hiyo na sisi ni miongoni mwa timu ambayo tumepitia kwenye ile changamoto pia.
Na Bares pia mmefanya chaguo sahihi.
Ndio maana unamuona kwenye michezo ambayo amekuwa amefundisha timu, kuna matokeo chanya ameyapata. Rejea kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa tulipata matokeo, lakini pia kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani tulipata matokeo ya alama 1. Kwa bahati mbaya michezo mingine alifungwa kama wanavyofungwaga makocha wengine. Kwa hiyo so far namba zake ukilinganisha na aliyempisha ni tofauti, kwa sababu aliyempisha alitumia michezo takriban 9 kupata alama 4, lakini wametumia michezo takriban 5 kupata hizo alama 4. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa namba kati ya makocha wawili.
Ukifanya tathmini tu ya haraka haraka, Chukuchuku, mnajiona kabisa kwamba janga la kushuka daraja linawanyemelea?
Sasa nitakuwa mnafiki kama nikisema hatutunyemelei kama timu iko mwisho na ina alama 8 tu kwenye mzunguko wa kwanza. Kumaliza mzunguko wa kwanza ukiwa na single digit, tafsiri yake si dalili nzuri, lakini kitu pekee ambacho kinatupa moyo ni kwamba gap lililokuwepo kati ya sisi na ambao wako juu yetu si gap kubwa sana. Rejea kwenye msimamo, tofauti ya sisi na Tanzania Prison ni alama 3, rejea sisi na Fountain ni alama 3, na tuna michezo dhidi yao, kwa anything can happen. So,
Na katika ufuatiliaji wa wapembuzi ya mambo, mlikuwa na mtendaji mkuu hapo alipomaliza mkataba wake aling'atuka. Ndugu yangu nani jina lake limenitoka huyu, Mwakasungula.
Mwakasungula.
Na sababu za Mwakasungula ilikuwa ni mkataba kutamatika, manake alifanya vizuri katika kipindi chake Chukuchuku.
ni ngumu sana mimi kuelezea kuzungumzia issue ya Daniel Mwakasungula.
I know alikuwa bosi wangu, sasa itakuwa ni jambo la ajabu mimi kuanza kuongelea masuala ya bosi wangu.
Sure.
Kitu ambacho mimi nafahamu sasa hivi timu iko na CEO mwingine na anafanya kile ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha timu inasalia ligi kuu. Kwa hiyo mimi nadhani sipo kwenye position nzuri zaidi kuzungumzia nafasi ya Mwakasungula au nafasi ya kiongozi yoyote ndani ya timu yetu. Mimi jukumu langu ni kuiongelea timu, na hapo ulichotaka kuniuliza ni kuhusu timu na mimi nimejibu kuhusu timu. Kama masuala ya nafasi nadhani yako nje ya nafasi yangu.
Tutoe wasiwasi, wachezaji wanapata stahiki zao kwa wakati na bonus.
So far hakuna mchezaji anayedai hata mmoja kwenye salary pamoja na bonus. Zote zinatoka on time. Tumetoka kushinda mchezo wetu dhidi ya Mashujaa na wachezaji wameweza kupata bonus zao, na wale wachezaji ambao wamekuja wapya waliostahili kupata signing fee wamepata. Mimi na kitu ambacho naweza kusema ni situation, ni transition period ambayo tunapitia. Nadhani timu itatoka na tutarejea katika makali yetu muda si mrefu.
Okay, sawa sawa. Asante sana Chukuchuku na asubuhi njema.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.